Bana, leo nimeamua kuja kushare na nyie moment moja ambayo imenikuta leo asubuhi. Kwanza nianze kwa kusema wezi wa mjini ibwe ibwe ibwe, wezi wa mjini nimewakubali. By the way, mmenichapa kweli mimi na mama yangu na pesa kidogo kama 500,000 hivi. Sisi tunasema tunashukuru sana na tunamwachia Mungu kwa mlichotufanyia. Respect wezi wa mjini, nimewakubali. Bana, leo asubuhi mimi nimeamka fresh, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia. Nikaamka, nikaendelea na majukumu yangu, baadaye nikajiandaa, nikasema ngoja niende ofisini kwa sababu leo kidogo nimechelewa kuja ofisini. Basi bana, mimi nilivyojiandaa nikamaliza, nikatoka. Nimetoka nimefika sehemu ambayo nimerequest bodaboda. Bodaboda akawa hajafika. Kwa hiyo nikawa nimekaa sehemu fulani hivi pale pale nyumbani, nikawa namsubiria. Basi mama yangu mzazi, yani mama yangu huyo ninavyokuambia ni mama yangu mzazi, akanipigia simu. Akaniambia, mwanangu Kendrick, mambo shwari, uko wapi? Nikamwambia mimi ndo natoka nyumbani, lakini by that time tone ambayo mama alikuwa anatumia unaona kabisa kuna matatizo. Nikamwambia mama, kuna nini? Akaniambia mdogo wako, by the way sisi nyumbani tumezaliwa watu wawili. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Zubeda. Akaniambia mdogo wako Zubeda anaumwa sana, amedondoka kwenye chumba cha nini? Cha mtihani. Akasemaje, naomba unitumie kama 105,000 hapo niwatumie wapi? Shule. Basi unajua matatizo bana. Hapo hapo nikaingia kwenye simu nikamtumia bi mkubwa. Nilipomtumia bi mkubwa nikampigia simu mara ya pili, bi mkubwa akawa analia. Alafu analia kama watu wamemshikilia kwamba pole, nyamanza nini. Nilipompigia simu akanitaja jina langu, akakata simu, akawa anaendelea kulia. Umeona? Sasa mimi kibinadamu nikachanganyikiwa, nikapagawa. Kichwani akawa mawazo mawili. Ni either Mwenyezi Mungu aepushe mbali hivyo, ni either labda mdogo wangu nini amefariki, and that's why mamangu nini analia. Sasa kilichokuja kutokea, mimi nikaona kabisa mama ajiwezi. Unajua wanawake kwa watoto wao nikaona kabisa mamangu nini ajiwezi. Nikamwambia mama, mtafute mtu wako wa karibu anitumie namba za hao walimu, mimi niwasiliane nao. Si unaelewa? Mama akakata tena simu huku analia, akanipigia simu rafiki yake mama kupitia namba ya mama, akasema hiyo namba ya walimu hii hapa. Basi mimi nikaichukua ile namba nikampigia simu. Nilipopiga simu tu ile namba, yule jamaa huyo mwalimu huyo ambaye anasema ni mwalimu wake Zubeda akapokea, akaniambia habari, nikamwambia shwari. Nikamwambia bana, mimi ni kaka yake nani? Kaka yake Zubeda, nasikia mdogo wangu anaumwa sana. Akasema mdogo wako anaumwa sana, ni wa leo ni wa kesho. Unamsikia huyu jamaa alivyo katili huyu. Nikamwambia sasa nini kinahitajika kifanyike? Sema kinachohitajika kufanyika, tuma kwanza 165,000. Umeona? Kwa matibabu ya nini hawa? Nikamwambia mimi mama nilishamtumia. Akasema mama yako umemtumia lakini ya nini? Bado hajatuma. Nikaona sawa, mimi mwenyewe nishavurugwa, mamangu analia. Hela sio issue. Kwa hela nikawatumia washikaji. Umeona? Nikawatumia 165,000. Kumbe mama naye alikuwa ashawatumia pesa. Wale washikaji kuna muda waliniona kabisa mimi na hela kulingana na kauli zangu ambazo nilikuwa nawapa muda huo mwenyewe sikuwa sawa. Nikamwambiaje, jamani, hapa hela sio tatizo. Tatizo nahitaji mdogo wangu apone. Kinahitajika nini? Naombeni niongee na daktari. Wakanipa simu. Hey, daktari, daktari. Nikaongea na daktari. Daktari akaniambiaje, hapa inatakiwa tena nilipe 55. Si unaelewa? Za nini? Dogo aongezewe chupa la damu. Nikasema sio kesi. Nikamtumia tena hiyo namba nawawekea hapo, inaitwa Pendo sijui nini nini. Nikawatumia tena 55,000. Tumekaa tumekaa tumekaa, nikampigia simu mama, mama bado analia. Mara mama namba yake inatumika sana. Nikaona hili ni tatizo, si unaelewa? Nika force, nikampigia tena simu mama mara ya pili. Nikamwambia mama, Usilipe tena gharama hospitalini. Hapa mimi nilipo nishatuma kama 350,000 na kitu hivi. Nishawatumia nini? Nishawatumia washikaji. Mama akasema, Kendrick mwanangu, tumeibiwa. Nikamwambia tumeibiwa kivipi? Akasema Zubeda yuko shule na anafanya mitihani. Nikamwambia sasa mama, mbona unaongea kirahisi rahisi hivyo? Na wakati wewe namba za hao watu wewe ndio umenitumia, namba zao nakuwekea hapa. Jina linatoka somebody Pendo. Pendo sio na nani? Kaambia mama, basi mwanangu tusameane. Unajua kwa nini nimefanya hii video? Nimefanya hii video kwa dhana moja ya kujua kila siku watu wanazidi kuwa na mbinu mpya. Kila unajua hii wizi kwa watu ni kazi. Si unaelewa? Kwa kila siku wanajaribu kutafuta material mapya. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nasema kwamba mimi siwezi kuibiwa, mimi siwezi kuibiwa, mimi siwezi kuibiwa. Lakini leo nimeibiwa. Ila hapo bado nitaendelea kujifariji nimeibiwa kwa sababu ya mama yangu. Si umeelewa? Mama yangu kanitia pressure, hatimaye tumeibiwa. Kwa haraka haraka tumeibiwa kama 450,000, 480,000 hivi. Of course sio pesa ndogo kwa asubuhi hii. Kwa ndugu zangu, kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Hapa town, watu ni hatari. Watu ni very international. Watu wanatisha. Kuweni makini mno.